Hujambo mtazamaji na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Central Corridor kwa maana ya ushoroba wa kati. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Karibu sana mtazamaji. Leo hii kipindi chetu cha ushoroba wa kati kinaruka kutoka Bujumbura nchini Burundi, ambapo sekretariati ya ushoroba wa kati inayowajumuisha makatibu wakuu wa uchukuzi kutoka nchi zote za ushoroba wa kati imekutana mjini Bujumbura nchini Burundi kwa lengo la kutazama maendeleo ya uratibu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ambayo inatarajiwa kujengwa kwa ushirikiano wa nchi tatu ambazo ni Tanzania, Congo DRC na Burundi. Miongoni mwa majukumu au kazi kubwa iliyopewa sekretarieti hii kutoka kwa nchi hizo tatu ni pamoja na kumwajiri mtaalamu, mshauri mwelekezi atakayefanya upembuzi yakinifu wa kazi hii. Sasa kwa nini viongozi hawa wamekutana hapa? Mtendaji mkuu wa Central Corridor, Wakili Frolio Kanju anaeleza.
Sisi kama ushoroba wa kati tulikuja hapa kukutana na nchi wanamemba wa Central Corridor ambaye ni Tanzania, ni Burundi na DRC kwa kuweza kupitia report ya mkandarasi ule mwenye yuko anafanya upembuzi wa kinifu ama feasibility study kwa ajili ya kuweza kujenga railway ya kisasa katikati ya Tanzania, Burundi na DRC. Mtakumbuka kwamba mwaka jana kupitia guidance tulipokea kutoka waheshimiwa marais wetu wa nchi tatu. Hii nchi mbili ya Burundi na DRC walikutana Kinshasa, wakasaini mkataba na mkandarasi ambaye ndio tulimpatia kazi ya yeye kuweza kufanya hii upembuzi wa kinifu ku section ya Burundi mpaka DRC. So tulipokea sisi as a ushoroba wa kati ama Central Corridor ripoti ya mkandarasi, na kisha kupokea hii ripoti tukaileta ku nchi wanachama ambaye ndio Burundi, ndio DRC na Tanzania. Kwa nini tulileta? Kwa sababu ni wao ndio wanayo mamlaka ya kuweza kupitia hiyo ripoti kuona kama imeandikwa vizuri na kuona kama imekaa vizuri, alafu tuivalidate.
Na je, pengine mara baada ya mwongozo huu ni nini kinachofuata?
Yaani matokeo yatakuwa mazuri sana, na ndio maana sisi kama ushoroba wa kati kwa niaba ya nchi yote tatu yenye kuwa kuhii mradi ambaye ndio Tanzania, DRC na Burundi, tunasema tu tukue na tumaini ya kusema hii reli itajengwa na itatuletea maendeleo ndani ya nchi yetu ya Burundi. Sasa tuunge serikali yetu mkono ili tuone matokeo mazuri, kwa sababu serikali mwenyewe pasipo sisi kama raia hawezi kufanya kitu. Kama serikali iko ni kwa ajili ya sisi raia.
Katika mkutano huu Tanzania imewakilishwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Profesa Kiarara. Wakati hayo yakiendelea, huko nchini Tanzania, shirika la reli Tanzania TRC limepokea shehena ya mabehewa na vichwa vya treni ya umeme kwa ajili ya maandalizi ya kuanza uendeshaji mapema mwaka huu. Kaimu mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC, Mhandisi Machibya Masanja, amesema kuwa vichwa vitatu vya treni ya umeme vimewasili pamoja na mabehewa 27.
Tumepokea leo vichwa vitatu vya treni za umeme na kufanya jumla ya vichwa tulivyopokea mpaka sasa vinne kati ya vichwa 17 vinavyotengenezwa na kampuni ya uundaji treni ya Korea Kusini ijulikanayo kama Hyundai Rotem. Na pia sambamba na hilo tumepokea tena mabehewa 27. Miezi Septemba na mwaka huu tulipokea pia bachi ya mabehewa mengine. Sasa inatufanya kupokea jumla ya mabehewa 56 ya uendeshaji wa treni yetu hii ya kisasa ya SGR. Na hapa katika bachi tuliyoipokea leo ina mabehewa ya daraja la uchumi pamoja na daraja la biashara, economy class na business class. Kwenye business class tumepokea mabehewa 13 na kwenye economy class tumepokea mabehewa Mengine 14.
Mtazamaji, unapozungumzia usafirishaji wa reli, basi bandari hauwezi kuiweka kando. Hii ina maana kwamba maboresho ambayo serikali inaendelea kuyafanya katika bandari ya Dar es Salaam kunaongeza uhakika wa reli hii mpya ya SGR kubeba mzigo mkubwa kutoka bandari ya Dar es Salaam na kuelekea katika nchi za ushoroba wa kati.
Tuna furaha. Kwa nini? Kwa sababu sisi kuwa sehemu ya kuhudumia shehena ya TRC kwetu pia ni furaha, kwa sababu ni miradi ya kielelezo. Haya mabehewa mnayoyaona ni sehemu tu ya shehena kubwa ya TRC ambayo sisi bandari ya Dar es Salaam tumeihudumia. Ukianza hayo mataluma, mavyuma yote ya reli yale yamepita kwenye bandari hii ya Dar es Salaam. Juzi tu hapa tumetoka kuhudumia lot 5 vyuma vyake. Kwa hiyo sisi kama bandari tupo vizuri, tumejipanga sawa sawa kuhudumia meli, sio tu hizi za project cargo, lakini hata hizo za kibiashara nyingine.
Mtazamaji, kama utakumbuka, hivi karibuni akitoa hotuba yake ya kufunga mwaka 2023 na kuingia mwaka 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alisisitiza kwa kutoa wito kwa watendaji wa shirika la reli Tanzania TRC pamoja na wizara kwa ujumla kuhakikisha kwamba usafirishaji wa mizigo na abiria unaanza mapema kadri iwezekanavyo mwaka huu wa 2024.
Nimekuwa nikisikia mabadiliko ya tarehe za kuanza kwa safari za treni kupitia reli ya SGR kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Sasa naelekeza ifikapo mwisho wa mwezi Julai 2024 safari ya reli ya SGR kati ya Dar es Salaam hadi Dodoma ziwe zimeanza.
Hakika juhudi hizi zinazoendelea kuchukuliwa na viongozi wetu zinadhihirisha kwamba ushoroba wetu wa kati utakuwa ni ushoroba wenye kutumainiwa na kunufaisha wananchi wote wanaozunguka ushoroba huu katika sekta ya biashara. Naam mtazamaji, hapana shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha leo cha Central Corridor kilichojikita kuangalia mkutano wa Secretariat uliofanyika huko Bujumbura nchini Burundi. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mimi naitwa Beni Mwanantala na asante.